Guys, naitwa Karima Story. Baada ya mihangaiko yangu ya kila siku, napenda kumsikiliza mtu mmoja tu kupitia application yake, Hilali Ruhundwa. Ana simulizi nzuri za mapenzi, maisha, uchawi. Pia hata wewe pia unaweza kusikiliza. Usikubali kupitwa na uhondo huu. Hata wewe pia unaweza kusikiliza simulizi zake kupitia application yake ya Simulizi na Hadithi. Pakua application hii sasa hivi kupitia Play Store, wenye Android kupitia Play Store, na wewe unaweza application hii hivi sasa na ukasikiliza hadithi zake. Ni nzuri sana, zinaelimisha, zinaburudisha na pia utaenjoy.
Umesikiliza nyingi, lakini hii inasisimua zaidi. Wakati mwingine ni kama inatisha hivi, lakini ndio ukweli halisi wa maisha yetu. Usikose kusikiliza kipindi cha Simulizi kinacholetwa kwako na Hilal Alexander Ruhundwa.
Na hii ni sehemu ya 15 ya riwaya hii ya Chuma cha Pua, ikiandikwa naye George Iron Mosenya na kusimuliwa nami Simon Boniface Leapiapi. Geza aliufungua mkanda katika suruali yake na kisha kuliadhibu jitu lile katika namna iliyokuwa inaudhi sana. Alilifunga na mkanda ule shingoni kisha kufanya kama analinyonga kwa kulibana lisitoe pumzi, kisha analiachia linaema juu juu. Analibana tena kama anataka kuliua. Jitu lile hatimaye likasalimu amri kwa kunyoosha mikono juu. Bado hujanyooka wewe, yaani unaniletea masiara wakati umekaribia kunivunja mkono wangu. Usinijibu lolote kwa sasa, niache kwanza nifanye mambo yangu na mimi, Geza alilieleza huku akiendelea na adhabu zake. Wakati jitu lile likianza kuikariri adhabu ile, ghafla binivu Geza akakiona kipande cha jiwe kile kile kilichotumika kulibonda jitu lile. Geza akakitwaa na kwa nguvu sana akakiponda kidole cha katikati cha bwana yule. Ehe, unajisikiaje sasa ukinipa majibu yangu? Shere, Shere, Shere ametuma sisi hajui kitu, natupa kula, natupa silaha. Jitu lile lilimshtua sana Geza Ulole. Hakutarajia kusikia kuwa Shere ni jina la mtu. Sasa jitu hili linamueleza kuwa mkuu wao anaitwa Shere. Geza akahoji mengi sana. Jitu lile lisiloelewa Kiswahili vyema likajibu kadri ya uwezo. Geza alipoona amemaliza matumizi na jitu lile, akalihamishia kuzimu. Huenda wanaweza kuwa wanalihitaji huko, yeye hakuwa na shida nalo tena. Mkanda ule ule ulihitimisha safari yake. Alipogeuka nyuma ili atoke nje, akajikuta akitazamana ana kwa ana na kijana ambaye haikuwa mara yake ya kwanza kumuona maishani mwake. Alikuwa ameloa jasho, mikono yake ikitetemeka, na alikuwa amemwelekezea bunduki Geza. Geza akanyosha mikono juu. Unanitafutia nini Geza Ulole? Bwana yule akamuoji, kisha akamalizia kauli iliyokuwa inamaanisha kisemacho, nakuua Geza. Yalikuwa ni mapenzi ya dhati na si vinginevyo. Ni kauli hii inaweza kuhalalisha yote yaliyotendwa na mwanadada Margaret. Ni kweli kila kitu kilipatikana kutokana na jasho lake, lakini hakujipa kipaumbele na kuonekana kuwa yeye ndo kila kitu. Alimweka mbele mchumba wake ambaye walikuwa wakiishi pamoja kwa siri kubwa, angali wazazi wake wakitambua kuwa yu shuleni na anaishi katika chumba cha kupanga pamoja na wanafunzi wenzake wa kike. Alibarikiwa akili ya kijasiriamali, hivyo aliweza kuziona fursa vyema na kuzitumia. Kila alichoamua kukifanya hakumwacha mchumba wake awe mtu wa kupewa taarifa, bali alimshirikisha kuanzia hatua ya kwanza kabisa. Kila aliyowafahamu hakuhitaji wanajimu kuweza kuweka tabiri zao kuwa wawili wale walikuwa wameshibana haswa. Wakati huo mchumba wake akabaki kuwa msimamizi wa miradi yote midogo midogo aliyokuwa anafanya. Na kubwa zaidi, alikuwa mratibu mkuu kuanzia matumizi hadi akiba. Akiwa mwaka wa pili wa masomo yake, anabeba ujauzito. Mwanamume anamshauri aitoe mimba ile, anakataa kata kata.
na kusema kuwa yupo tayari kuzaa hivyo hivyo bila wazazi wake kufahamu. Akapanga kuwalaghai kuwa atafanyia masomo yake ya vitendo mkoani Shinyanga na hawatamuona mpaka atakapokuwa amejifungua. Wazo lile likapitishwa. Margaret akaandika barua ya kusitisha masomo yake ya mwaka wa pili chuoni hapo rasmi, akabaki kuwa mama wa nyumbani, mama wa kupika, kufua na zaidi kulilea tumbo lake dogo. Mchumba wake akabaki kuwa msimamizi wa kila kitu, na ili kujiandaa vyema na maisha ya ndoa hapo baadaye, mchumba akapata jukumu jipya la kumwachia matumizi mama Kijacho. Baadaye wakaanza kutambiana juu ya jinsia ya mtoto atakayezaliwa. Margaret akadai kuwa atazaa mtoto wa kike, wakati mchumba wake akasema mtoto atakuwa wa kiume. Wakiwa katika mahaba ya dhati, wakaamua kuwekeana kiapo na kila mmoja akiheshimu. Margaret akasema akizaliwa wa kike basi atambatiza jina la mama yake mzazi, na mchumba wake akasema ikiwa atazaliwa kiume basi atampa jina lake yeye mwenyewe ambalo ni urithi kutoka kwa babu yake ambaye ni marehemu. Kuanzia hapo jina Margaret likaaga dunia. Mama Kijacho nalo likahama nyumba, akawa na majina mawili kwa pamoja. Siku hii akiitwa Mama Nyanzala, siku nyingine ataitwa Mama Chimodoi. Nyanzala likiwa jina la mama yake mzazi na Chimodoi jina la mchumba wake ambaye ndiye baba Kijacho halali. Matatizo yakaanzia hapo. Hakujua ni kitu gani kinaendelea katika biashara zake ndogo ndogo. Alibaki kuwa na imani kubwa na Chimodoi wake. Shule ikasahaulika. Hatimaye akajifungua mtoto wake wa kwanza na kumpa jina la Nyanzala, jina alilokubaliana yeye na mchumba wake ikiwa tu atakuwa wa kike. Ugumu nao ukagonga hodi. Biashara zilianza kwenda mlama. Chimodoi akiulizwa chanzo, anasema hali imekuwa ngumu na uchumi umedolola. Hakuwa mwazi kwa mzazi mwenzake, na kuna muda alikuwa analalama kuwa ilitumika pesa nyingi sana wakati wa uzazi wake, ndio maana hali inakuwa ngumu. Ajabu, Margaret hakujifungua kwa upasuaji, alitumia njia ya kawaida. Na katika kujifungua alitumia pesa iliyokuwa katika akiba yake. Ugumu unatoka wapi sasa? Mabadiliko yalikuwa makubwa sana kwa mchumba wake. Alikuwa amekuwa na maneno mengi, muongo asiyekumbuka kama jana aliongopa, anaongopa upya tena siku nyingine. Amekuwaje? Mama Nyanzala alibaki kujiuliza, huku akijaribu pia kumgusia baba Nyanzala juu ya kwenda kujitambulisha kwa wazazi wake. Hili nalo likawa gumu. Ngoja, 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 ikawa ngoja. Jibu hili ndio lilikuwa kila mara anapoulizwa. Hatimaye akafikia wazo la Nyanzala kumpokonya ziwa mtoto wake mapema ili azuge kwenda kwa wazazi wake mara moja kuwatoa hofu na kisha arejee tena kuishi na Chimodoi. Mama Nyanzala akafanya yote yale kama Chimodoi alivyohitaji. Wakaajiri msichana wa kazi kwa ajili ya kumtunza mtoto wao. Nyanzala akayakosa maziwa ya mama yenye vitamini isiyopatikana popote pale zaidi katika ulimwengu huu. Wazazi wakadanganyika. Nyanzala akarejea tena katika ulimwengu wa kumshangaa Chimodoi na mabadiliko yake. Alipoamua kufuatilia nini kinajili, akapigwa na butwaa na kisha akakiri kuwa mlengo aliochagua mumewe hakuvutika nao. Chimodoi alikuwa amejiingiza katika siasa. Chanzo cha uongo wake unaoambatana na tabia ya kusahau alichodanganya. Chanzo cha uongo wake unaoambatana na tabia ya kusahau anachodanganya, huu ukawa mwanzo wa mwisho mbaya. Pesa ziliteketea katika masuala ya chama, biashara zikayumba na nyingine zikifa kabisa. Mama Nyanzala akaanza kuishi katika msongo mkubwa wa mawazo. Hatimaye Chimodoi akatoa wazo la kipuuzi lililoleta azao baya. Akatumia njia ya simu kuwataarifu wazazi wake Margaret kuwa anaishi na mtoto wao kama mume na mke tayari, na tayari wana mtoto mmoja. Ndio tatizo la wanasiasa, wana kasumba ya kuropoka na kujiona wapo sahihi. Chimodoi aliropoka. Margaret akasusiwa na wazazi wake, hawakutaka kumsikia. Baba yake akaapa kuwa asiporejea nyumbani na shahada ya kwanza, basi asirejee kabisa hapo nyumbani. Mama yake akabaki kulia, asijue ni kitu gani kilimsibu mwanaye yule mwenye nidhamu ya hali ya juu kuangukia katika shimo lile ambalo ni wachache hufurahia kuangukia humo, mapenzi. Pesa zilizidi kuwaishia na maisha yao yakawa ya kubangaiza.
Hatimaye Baba Nyanzala akamwingiza mkewe katika biashara moja ya kipumbavu. Lo, kama kuna wanaume wanaweza kuwa na akili ya kipumbavu kama ya Chimodoi, ni vyema wakaitafuta dunia yao ya kuishi huko. Akafikia hatua ya kwenda kwa mganga wa kienyeji ili ang'arishwe kisiasa. Mganga akamweleza kuwa anatakiwa kupandikiza nyota katika tumbo la mkewe, kisha nyota hiyo ibaki kuishi kila siku katika familia yao. Baba Nyanzala akamshirikisha mkewe kwa kutumia zile zile propaganda zao za siasa ya uongo. Uongo kilo 100, kisha juu yake unawekwa ukweli nusu kilo na unaubeba mzigo wote ukiamini ni ukweli. Ikawa hivyo. Mama Nyanzala akaibeba mimba ya pili. Nyanzala akiwa na miaka 3 tu, mimba ya mganga wa kienyeji. Tabia yake ya kukubali kila kitu alichoelezwa na Chimodoi ikamponza. Kwa Chimodoi ikawa kama maneno yale ya mganga ni ya kweli. Akaanza kuvikamata vyeo vya chini, kisha akazidi kupanda. Angali Nyanzala na umri wa miaka 10 tu, Chimodoi akaunyakua ukuu wa mkoa wa wilaya ya Kibondo, huko huko Kigoma. Akaamua kuongeza mke wa pili kimya kimya. Mama Nyanzala kufahamishwa, visa vilikuwa vingi na manyanyaso. Zaidi alitukanwa kwa kuambiwa kuwa ye ni malaya na ameenda kuzaa nje ya ndoa na kisha kumletea mtoto yeye alee. Ilistajabisha sana mpenzi msikilizaji. Miaka 3 baadaye dua la kuku alikumpata mwewe, badala yake likazidi kumbariki. Chimodoi akahamishiwa Ujiji. Akaoa rasmi kwa harusi kubwa kana kwamba hakuwahi kuoa hapo kabla. Hili jambo lilitesa sana akili ya Mama Nyanzala, lakini bado alijiona kuwa anaweza kustahimili gharika ile. Lakini uvumilivu ukafika kikomo ambapo alikuja kugundua jambo la kutisha sana. Mali zote za mumewe zilisajiliwa kwa majina ambayo yalikuwa mageni kabisa katika macho yake: Witness Chimodoi na Loveness Chimodoi. Mungu wangu! Aliamanika Mama Nyanzala asiamini kile alichokuwa anakiona mbele yake. Akawaita watoto wake wote wawili na kuwakumbatia kwa nguvu kwa kilia. Nyanzala akaliona chozi la mama yake naye kujikuta akitokwa machozi. Chimo ambaye alikuwa mdogo akaunyosha mkono wake na kulifuta chozi lile. Wanangu, hapa nyinyi hamna chenu, hamna baba, mna mama asiyekuwa na lolote la kufanya. Baba yenu hawapendi. Maneno yale yaliishi katika masikio na akili ya Nyanzala katika maisha yake yote. Na huo ukawa mwanzo wa kufuatilia nyendo za baba yake mpaka siku alipokuja kugundua kuwa baba yake ana watoto wawili mapacha kutoka kwa mama mwingine, Witness na Loveness Chimodoi. Alilia sana. Akamshirikisha pia mama yake mzazi kuhusu hilo. Mama Nyanzala alipothubutu kumlaumu mumewe kwa alichomfanyia, akawa amejikatia tiketi ya kufukuzwa kama mbwa na matusi tele mazito mazito. Nyanzala na Chimo walishuhudia kila kitu. Mama Nyanzala akajivika ujasiri na kutoweka kuanza kukabiliana upya na changamoto ya maisha. Akasaidiwa na marafiki wa zamani kumsomesha Nyanzala jijini Dar es Salaam. Yeye akabaki kuhangaika na Chimo mkoani Kigoma. Chimo akakua huku akijijengea chuki kwa baba yake mzazi ambaye baadaye katika utu uzima wake alitunukiwa ukuu wa mkoa wa Kigoma. Akiwa na miaka 9 tu akatoweka katika mazingira ya kutatanisha. Hakuna aliyejua ni wapi alipopotelea. Mama Nyanzala alirejea kwa mumewe. Mama Nyanzala alirejea kwa mume wake kumweleza juu ya jambo lile, lakini hakuupata msaada wowote ule. Zaidi alieleza kuwa aende kumweleza baba wa mtoto. Baada ya miaka kadhaa, Chimo akarejea. Hakumweleza lolote mama yake juu ya wapi alipokuwa, lakini alikuwa hawezi kutabasamu, hawezi kucheka, na mara zote alikuwa mtu mwenye ghadhabu kali kali. Alikuwa na pesa, akamchukua mama yake na kuanza kuishi naye, huku mama yule akiendelea kufanya biashara ya kuuza machungwa. Hakujua mwanaye anafanya shughuli gani na hakujali sana, kwani alikuwa sio yule Chimo aliyemjua hapo zamani. Huyu alikuwa mwingi wa ghadhabu, na ni siku moja pekee alimueleza kuwa amefika Somalia, Cuba na Urusi ndani ya kipindi kifupi. Kuhusu ni kitu gani alienda kufanya na nani alimpeleka huko hakutaka kuulizwa. Akaanza kuongeza mtu mmoja baada ya mwingine katika maisha yake. Mwisho akakamilisha kikosi.
Kikosi maalum kwa ajili ya kumwadabisha baba yake ambaye hadi wakati huo alijua kuwa si baba yake halali. Balaa likaanzia pale. Ndugu msikilizaji, riwaya hii bado haijafika kikomo. Fuatana nasi tena katika sehemu ya 16 na ya mwisho kabisa ya mkasa huu ili uweze kuumalizia utata wote ulio katika fikra zako. Mtunzi katika riwaya hii ni George Iron Mosenya na mimi ni msimulizi wako Simon